Tugeukie katika kipengele cha ratiba ya mechi za kesho pamoja na usajili, okay? Kesho ni Ijumaa ya Julai 17 mwaka 2026. Tutaangalia Tanzania, tutaangalia pale Ulaya kidogo, alafu tutamaliza na kombe la dunia. Kumbuka kesho hakuna mechi kubwa za ushindani za Simba Sports Club na Yanga, timu kubwa au Azam FC au Singida Black Stars zilizothibitishwa kwenye ratiba rasmi. Vilabu vingi Tanzania vipo kwenye maandalizi ya msimu mpya wa dirisha la usajili, na ratiba za NBC Premier League hutegemea tangazo rasmi la TFF. Juma anasema Kaleto, asante sana, asante sana Juma. Here we go. Yeah, Nani Fodho, mwingine ni huyu anaitwa Kaleto. Asante sana Musa na Juma, mmenisaidia we. Majina ya South Africa mi nayapenda, ni mazuri, ila kinachonishinda namna ya kuyatamka hapo, hapo ndio nafeli. Okay, tukiangalia ratiba ya mechi za kesho kwa Tanzania, Simba, hali ya timu inaendelea na mipango ya usajili, mjadala mkubwa ukiwa kwenye kuongeza nguvu ya safu ya ushambuliaji, na jina linalozungumzwa zaidi kwa sasa ni Peter Shalulile ambaye nimetoka kukusogezea wasifu wake hapo na kwa nini Simba wanamtaka, na Simba wakimpata Shalulile wamepata nini hapo. Nimekutajia vyote hivyo. Kwa utabiri ni kwamba Simba ikifanikiwa kupata mshambuliaji wa kiwango cha juu inaweza kuwa na utofauti mkubwa kwenye mabao ya mechi kubwa, mashindano ya Afrika na ushindani dhidi ya Yanga. Wameamua sasa, mtawaambia nini bwana wana Simba? Tukigeukia klabu ya Young Africans, hali ya timu ya Yanga inaendelea kulinda kikosi chake cha msingi. Presha kubwa ipo kwa nyota kama Pacome Zouzoua, Maxi Nze pamoja na Maxi Nzengeli. Utabiri ni kwamba Yanga bado inaonekana kuwa na msingi imara, lakini changamoto kubwa iliyonayo klabu ya Yanga ni kwamba kuongeza ubora wa benchi la ufundi na kupata wachezaji wa kubadilisha mchezo. Okay, Fodhoboy anasema dada, kombe la Kagame, Simba anacheza tarehe ngapi? Napenda sana utangazaji wako. Asante sana Fodho. Musa na Juma, njoo mnisaidie. Njoo mnisaidie kumjibu, mimi niendelee huku. Yes, tumekubaliana jamani, tunasaidiana. Okay, hiyo ni klabu ya Yanga. Changamoto ambayo Yanga wako nayo ni kuongeza ubora wa benchi na kupata wachezaji wa kubadilisha mchezo. Tukigeukia klabu ya Azam FC, hali ya timu inaendelea kujenga kikosi cha ushindani na inatafuta kupunguza pengo dhidi ya Simba na Yanga. Mimi napenda na ninatamani na ninataka siku moja bwana Azam aje kukaa juu ya Simba na Yanga. Okay. Musa anasema anaitwa Kaleto Magalwa. Asante sana Musa. Musa, naomba umjibu Fodhoboy, anauliza kwamba Simba anacheza tarehe ngapi kombe la Kagame? Saidia kumjibu hapo. Utabiri kwa klabu ya Azam inaonyesha msimu ujao Azam inaweza kuwa tishio zaidi. Msimu ujao Azam inaweza kuwa tishio zaidi kama itafanikiwa kwenye mshambuliaji mwenye mabao mengi na ikafanikiwa ulinzi wenye uzoefu. Azam ikipata hivyo vitu viwili ina uwezo wa kubadilisha upepo kabisa. Wale wanaokaa pale juu wale wawili, Azam inaweza ikawashusha, ikabadilisha hali ya hewa. Tugeukie pale Ulaya katika ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri. Dirisha la usajili, hakuna mechi nyingi za ligi kubwa Ulaya kipindi hiki kwa sababu timu nyingi zipo kwenye pre-season. Usajili na maandalizi ya msimu wa mwaka 2026 2027. Mambo ya kuangalia: Liverpool na mipango yao na kuongeza nguvu, Real Madrid na Barcelona kwenye usajili, Manchester United na Chelsea kwenye ujenzi wa vikosi.
Okay, niangalie ujumbe wake. Juma anasema hapo wewe huwa unajipa kazi wewe mwenyewe kwa sababu Kaleso wewe unalazimisha kusoma kama ilivyoandikwa hapo, hauisomi. Najulia wapi ndugu yangu majina ya Kisouth Africa? Kwa hiyo namsomaje Kale? Na kweli najipa kazi kweli kweli, maana hadi koli nauma. Tutajie basi hata sajili ya Simba. Alfani anasema hivyo. Alfani anasema tutajie hata sajili za Azam na Simba. Mbona nishataja jamani? Rudi nyuma kidogo. Kaleso. Okay, Juma, kwa hiyo niseme Kaleso. Jamani, nyie iwe imetosha jamani, hao wachezaji wa South Africa mnaowaleta mnanipa tabu mimi ya kusoma jamani. Ikija tena kwenye magazeti ndio ni balaa. Nashindwa kuwaelewa. Nikigeukia kombe la dunia katika ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri. Kesho Ijumaa ya Julai 17 hakuna mechi ya kombe la dunia. Mechi inayofuata kubwa ni ya nafasi ya tatu. FIFA World Cup mechi ya nafasi ya tatu, Miami Stadium, Miami FL. Ufaransa watacheza Jumapili tarehe 19 Julai saa 6 kamili watacheza na England. Utabiri wa mechi ya nafasi ya tatu Ufaransa pamoja na England. Tukianza na Ufaransa, klabu ya Ufaransa ina kikosi chenye vipaji vingi. Kasi ya washambuliaji ni silaha kubwa. Changamoto ni kwamba morali baada ya kupoteza nafasi ya fainali. Okay, tukigeukia England. England ina uwezo mkubwa wa kushambulia, ina wachezaji wengi wa kiwango cha juu, ila changamoto ya England ni kushindwa kumaliza mechi kubwa. Oh. Okay. Kwa hiyo kwa utabiri wangu na kushirikiana na wataalam wa kuchiana mikeka, Ufaransa inaweza kuibuka na bao 2-1 dhidi ya England. Tukigeukia kwa Tanzania leo Alhamisi Julai 16 mwaka 2026 saa 10 kamili jioni NBC Premier League Tanzania. Hii ni mechi muhimu kwa timu zote mbili za Tanzania Prisons na Polisi Tanzania, kwa sababu ni vita ya kutafuta matokeo kwenye hatua za mwisho za msimu. Alfani anasema nakupata vyema nikiwa pande za Songea mjini. Saluti dada. Asante sana Alfani kutoka Songea. Okay, tukianza na Tanzania Prisons, nguvu zao. Hii mechi inachezwa leo. Tukianza na nguvu za Tanzania Prisons. Juma anasema yes, Kaleso. Okay. Nguvu za Tanzania Prisons wanaonekana kuwa timu yenye nidhamu kubwa ya ulinzi. Wakiwa nyumbani huwa wanacheza kwa tahadhari na kusubiri nafasi za kushambulia. Katika mechi zao za karibuni wamekuwa wakipata matokeo mchanganyiko ikiwa ni pamoja na ushindi au sare. Changamoto walionayo Tanzania Prisons ni tatizo kubwa linaweza kuwa kufunga magoli mengi. Wanahitaji umakini wa dakika za mwisho kwani wamekuwa wakiruhusu mabao kwenye baadhi ya michezo. Tukiangalia klabu ya Polisi Tanzania, hawa nguvu zao ni timu yenye uwezo wa kucheza mpira wa nguvu na kupambana kila eneo. Wanaweza kutumia mipira ya kushtukiza na mashambulizi ya haraka. Changamoto ni kwamba wanahitaji kuwa makini kwenye safu ya ulinzi hasa wakicheza ugenini. Presha ya kutafuta pointi inaweza kuwafanya wafanye makosa. Kwa hiyo kwangu mimi natarajia mchezo wa tahadhari. Hakuna timu itataka kufunguka mapema, kufungika mapema. Mapambano mengi yatakuwa katikati ya uwanja, nafasi chache za kufunga. Utabiri wangu na wale wataalamu wanaonisaidia ni kwamba Tanzania Prisons inaweza ikaibuka na goli 1-0 dhidi ya Polisi Tanzania, au wakatoshana nguvu ikatoka bao 1-1.
Na mchezaji wa kuangaliwa ni mshambuliaji yeyote wa Prisons mwenye uwezo wa kutumia mipira ya pili na mchezaji yeyote ambaye anaweza kutumia mipira. Na pili, mchezaji ambaye ni wa kuangaliwa katika mechi ni mchezaji ambaye anaweza kuamua mchezo. Hiyo ni katika kile kipengele cha ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri. Tugeukie sasa katika habari kwa mchana wa leo. Nikipita na ujumbe wake Fodhoboy anasema mbona amnijibu nilichouliza kuwa Simba anacheza tarehe ngapi kombe la Kagame au bado amjafahamu eti dada. Hey, hivi kumbe hawajakujibu jamani. Jamani, wasubiri jibu Fodhoboy. Aha, sawa sawa. Wacha tukupatie majibu. Simba anacheza lini? Kagame Cup tarehe ngapi? Unataka ukafanye maombi? Watu na timu zao bwana, utawaambia nini? Dakika ni 52 zimeondoka baada ya kugonga 6 kamili. Tuhitimishe sasa na habari kwa mchana wa leo. Mfadhili wa Yanga GSM amefanya usajili wa fedha nyingi kuelekea msimu ujao wa mwaka 2026 2027. Watu wanataka vyuma, wanasema kizuri kina gharama. Kwa hiyo GSM ameamua bwana kutaka vitu vizuri, kwa hiyo pesa zinamtoka. Simba wamefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na Mohamed Bajaber. Yes, wamefikia hatua ya kuvunja mkataba na Mohamed Bajaber kufikiana na majeraha, kutokana na majeraha yake. Simba itaingia kambini tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka 2026. Don Franco anasema GSM wa Katoro au hapana, huyu ni GSM mwenyewe. Rasmi Azam FC wamemtambulisha Kipre Junior leo. Je, unawaona wapi Azam msimu ujao? Unawaona wapi Azam msimu ujao? Kikosi cha Singida kimeingia kambini leo kwa ajili ya kujiandaa na CECAFA pamoja na Ligi Kuu. Klabu ya Mashujaa FC imemnyoa kocha wao Julio Kiwelo. Ni habari nyingine hiyo. Rasmi Serengeti Boys wamepatiwa zile pesa zao walizopewa zawadi baada ya kutinga fainali ya AFCON milioni 500 na serikali. Washapata chao mapema. TRA United wamemsajili kiungo Steve Belobo kutoka Canon Sportive de Yaounde ya Cameroon. Na Singida wamemtambulisha rasmi Jonathan Sowah. Hizi ni habari ambazo nimekusogezea kwa mchana wa leo. Nimjibu sasa. Nimjibu For the Boy. Mihayo anasema nipo Mbeya, karibu Mbeya madam, sisi huku kila kitu kipo upande wa sport. Vipi? Kagame Cup Simba yupo? Nimalizie kwa kumjibu For the Boy anasema Simba inahusishwa na golikipa gani na Kasali na Kasaini ipi? Kasali ipi timu yake Simba? Maana mimi sitaki hata kumsikia pale Simba. Okay, For the Boy naomba nikujibu. Kwa ratiba ya CECAFA Kagame Cup mwaka 2026, Simba Sport Club itaanza kampeni yake Julai 25 siku ya Jumamosi mwaka huu 2026 saa 12 kamili jioni pale Kigali pale Stadium Rwanda. Baada ya hapo Simba itacheza tarehe 28 Julai mwaka 2026 siku ya Jumanne pale Jamus, watacheza na Jamus Sport Club. Tarehe 31 Julai siku ya Ijumaa watacheza na Singida Black Stars.
Simba watacheza pale Amahoro Stadium. Okay. Julai 28 Jamus watacheza na Simba, tarehe 31 Singida watacheza na Simba. Mashindano ya CECAFA Kagame Cup yatafanyika kuanzia tarehe 24 Julai hadi tarehe 7 Agasti 2026 pale nchini Rwanda. Zimesalia dakika 4 tu iweze kugonga 7 kamili kwa saa za Afrika Mashariki. Ni kusihi endelea kuitegea sikio. 7 kamili tutajiunga na DW Kiswahili kwa ajili ya kupata habari na makala mbalimbali. Katika kipindi hiki cha Mambo Leo kwa siku ya leo nimekusogezea vipengele kadhaa ikiwemo vichwa vya habari vya Tanzania na Ulaya vinavyotrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, nikakusogezea uchambuzi wa mechi, takwimu za mechi, ripoti ya uhamisho, mjadala wa siku, fahamu mchezaji, ratiba ya mechi za kesho pamoja na utabiri. Na hapa nikahitimisha kwa kukusogezea habari kwa mchana wa leo. Na Mambo Leo bwana imefika ukingoni. Okay. Ehe. Haya, For the Boy anasema nakubali sana, asante sana For the Boy. Okay, nikuache na nukuu ya leo ikisema kila mwisho ni mwanzo mpya, kila mwisho ni mwanzo mpya. Nakupenda sana. Tukutane hapo kesho 1 kamili kwa saa za Afrika Mashariki asubuhi katika kipindi cha Amka na Imba Nasi. Ukiniita Salome Mlai daima nitaitika. Kwaheri kwa sasa, bye bye.